Haya ni maoni ambayo yametolewa na moja kati ya mtangazaji mkongwe sana katika game ya utangazaji hapa nchini kwetu Tanzania. Namzungumzia Master T, Taji Liundi, ambaye pia huyu hapa ni mchambuzi wa masuala ya muziki pamoja na burudani basically katika nchi yetu Tanzania, kwa sababu amehudumu katika kitengo hicho kwa muda mrefu sana. Unapozungumzia pia Bongo Flava, moja kati ya mapioneers ambao wametengeneza hilo hapo jina ni pamoja na Taji Liundi. Big shout out pia kwa Mike Mhagama, ni miongoni mwa legend ambao walifanya kazi katika media na walithubutu moja kwa moja kuipa airtime game ya muziki wa Bongo Flava. Hadi nowadays tuna huu muziki ambao unafanywa na wasanii mbalimbali katika industry ya muziki huu wa Bongo Flava. Sasa katika story ambazo alikuwa akipiga kwenye kipindi cha The Classic na Jabir Saleh The Realist pale EFM, amefunguka vitu vingi sana. Amefunguka historia yake ya utangazaji, uthubutu wake katika kupiga mziki wa kizazi kipya wa Kitanzania katika redio ya mtu binafsi. Lakini zaidi ya yote pia amefunguka kuhusiana na mwenendo mzima wa game ya muziki wa Bongo Flava hadi hapa tulipofika. Na kwa undani zaidi amefunguka pia kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Moja kati ya maoni ambayo ameyatoa ni kwamba anamuona Diamond kama ni mtu fulani ambaye kadiri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuishiwa ubunifu. Yaani sio yule Diamond ambaye alikuwa anafanya makubwa kwa siku za nyuma. Kwa hiyo swala zima la time pia hapa linakuwa lina matter sana, kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda kama vile kuna new era inazaliwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Kawatolea mfano wa wasanii wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri akiwemo Chino Wanaman, CEO wa Wanaman Gang, pamoja na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwa sasa, akisema kwamba pia Diamond anatumia mbinu ya kujiweka karibu na wasanii hao ili aweze kubaki kwenye trending. Lakini yeye kama yeye as a solo artist kama Diamond Platnumz, kadiri siku zinavyozidi kwenda anazidi kupunguza ubunifu. Msikilize kwa undani zaidi Taji Liundi Master T akipiga story na Jabiri. Alafu nije nione maoni yako pale kwenye comments.
Ya Diamond kwa mfano, mimi nimzungumzie Diamond. Namsikiliza kwa sikio la kitaalamu. Mimi namuona pia naye anaelekea kwenye kuganda.
Kwa nini?
Kwa sababu sisikii kitu kipya anachokiimba au katika vocalization yake. Unaona? Alafu naona kama vile ana struggle na amwimbie nani?
Ashaimbia watu wengi.
Aimbie dunia au aendelee kuwaimbia Watanzania au watu wa Afrika Mashariki. Yaani soko lake haswa ni lipi? Ataendelea kupata namba kubwa kwa sababu kila mara akitoa watu wana shauku.
Kuna nini kipya?
La nini kipya? Lakini eventually nadhani soko liko wazi kwa watu wengine kuja kufanya maajabu sasa. Ndio maana mwaka jana tumeona mabadiliko makubwa sana ya wakina Marioo, mpaka Chino Wanaman na wengine wamelishika soko mwaka jana. Na sishangai sana kwamba sasa yeye anawavuta wasanii wengi kuja kushirikiana naye au kuwa karibu naye. It just makes sense. Unaweza kuelewa tu kwamba kibiashara asipowaleta karibu yeye anatengwa au anaondoka.
Kibiashara, Yeah, sure. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo big song ya mwaka jana ilikuwa ni nani? Labda yeye yumo, lakini zipo nyingi 5, 6, 7 nyingine sawa na yeye. Hiyo sio nzuri kwa soko la msanii ambaye anataka kusimama peke yake. Kwa hiyo kama msanii naye ajiangalie, wapo watu katika top 20, yani ukiweka top 20 ya wasanii yeye yumo, lakini sio necessarily number 1 leo.
Ni kama kuna ka new era fulani kanakuja.
Kinakuja.
Akina yao Chino
Mabadiliko mapya yanakuja hivi sasa. Sasa anatakiwa aelekee wapi sasa?
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.